Mengi yatakuwepo kwenye andiko langu la makabidhiano, lakini yako mambo ambayo tulianza kufanya kazi pamoja ambayo utayaona humu kwenye karatasi, wewe mwenyewe utaona wakati wa utendaji wako. Yale utakayoona unaweza kuendelea nayo, that is fine. Utakayoona unahitaji kuyaongezea nguvu, much better, kwa sababu lazima mabadiliko yanapofanyika, pumzi mpya inakuja, ni vizuri vitu vinakuwa vinakwenda juu zaidi. Na mimi muda wote, wakati wowote, nitakuwa napatikana. Ukiona una jambo lolote la kuniuliza kwenye mtandao wakati nakupongeza, mtu mmoja anaweza nakupongeza bwana, wakati wote ukiwa na jambo niko tayari kutoa ushirikiano. Ah, bwana mwache, usimpe ushirikiano. Sawa, kwani vita? Lakini ndio mambo ya mitandao, mimi ni mtumiaji wa mitandao. Kwenye mitandao kuna mambo mengi na vikumbo vingi, na kusema kweli na enjoy sana. Mimi kupewa challenge huwa napenda. Kwa hivyo nakukabidhi idara ya habari ina watumishi, utawakuta kwenye document. Idara ya habari na kukabidhi ipo kwenye ofisi hii ya muda, iko mipango ya kupata ofisi, utaiendeleza bila shaka. Tulishaanza kupata na eneo kabisa na mahali ambako tutaweka ofisi yetu. Bahati nzuri tumekuwa tukisaidiwa vizuri na wizara. I hope utaendeleza hayo kwa sababu ni mambo mazuri ya wizara yetu. Na vitu vingine vya kiutendaji ambavyo sio lazima kuvisema hapa, lakini milango ipo wazi na bahati nzuri kazi zetu sisi tunafanya kwa uwazi. Nyingi utaziona, wewe mwenyewe utaona namna ya kuzifanya vizuri. Bahati nzuri wewe sio mgeni wa uongozi. Ni mwenyeji wa uongozi na mimi nipo muda wote, kama kuna jambo la clarification na nini na nini, tuko tayari kufanya hivyo. Basi ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, labda sasa nifanye process iliyonileta. Process iliyonileta ni kufanya makabidhiano ya ofisi. Mkurugenzi, tunazo kazi ambazo idara ya habari tunafanya. Tunaandaa kipindi kinaitwa Kazi Iendelee. Kinarusha TBC na tuko kwenye plani ya kurusha na kwenye TV zingine. Tunaandaa chapisho hili linaitwa Nchi Yetu, na hii ni mifano tunao, hili tulilitoa chapisho la Nchi Yetu miaka miwili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulitoa la mwaka mmoja alipotimiza mwaka mmoja, lakini tulitoa la miaka 60 na hili la miaka 61. Kwa hiyo kulikuwa kuna hili la miaka 60, kuna hili la miaka 61. Uzuri ni kwamba haya majarida, mkurugenzi, yote yanasanifiwa, yanaandaliwa, yanasanifiwa na vijana wa idara ya habari maelezo. Kwa hiyo una timu nzuri ambayo inaweza kukutengenezea vitu vizuri. Tumetengeneza majarida nadhani kama 6 hivi, mengine hayako hapa. Kuna la miaka 60 na mengine mengi ambayo tumeyatengeneza na mengine tulikuwa tunatengeneza ya muungano na nini, nadhani utapewa baadaye copy. Lakini nimekukabidhi kwamba kuna jarida hili la Nchi Yetu, hili jarida la kihistoria mimi mwenyewe nimelikuta na lipo idarani hapa, yani ni jarida ambalo ni lazima litoke. Kwa hiyo nakukabidhi hiyo moja. Lakini pili, hapa nyuma yangu kuna studio, tulianza kutengeneza studio. Studio kwa ajili ya kutengeneza vipindi vya kimkakati, kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji, kwa sababu idara hii pamoja na kusimamia sera, sheria na kuratibu sekta ya habari, lakini pia huwa tunachakata taarifa. Kwa uchakataji wa taarifa tunakosa mahali, kwa tuka establish studio ya muda hapa. Tutakapopata jengo la kudumu utaweka studio ya kudumu zaidi, iko hapa. Tulikuwa watundu kidogo, tukatengeneza na gari la kurushia matangazo nje ya nje ya haisi fulani hivi, basi ni kuki-equip vizuri, kiendelee kufanya kazi vizuri. Lakini zaidi ya hapo, tuna kurasa za mitandao ya kijamii ziko vizuri na zinafuatiliwa na Watanzania. Ni sehemu nzuri ya kuwahabarisha Watanzania, na naamini na zenyewe utakabidhiwa, utaziona na vijana wanaziendesha vizuri. Tuna vijana wazuri hapo ambao wanafanya hizo kazi. Na kukabidhi pia na waandishi wa habari hao wa Dodoma kwa niaba ya waandishi wa habari wote wa nchi nzima. Na baada ya hapo sasa ndio nikukabidhi sasa hii nyaraka yenyewe, nyaraka ya makabidhiano, inasomeka hapa: makabidhiano ya ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali. Naomba nikukabidhi makabidhiano kati ya Gerson P Msigwa, P ni Patinus, Gerson Patinus Msigwa na Mobale Holmes Matinyi, leo tarehe 6 Oktoba 2023. Naomba nikukabidhi ofisi hii. Asante sana na nikutakie kila la heri kakaangu. Anasema lugha za vijana, anasema najua mbuzi kafia kwa muuza supu. Kwa hivyo karibu sana. Asante sana. Asante sana.